Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe na Bwana Yesu apewe sifa. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, namshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Mungu ameendelea kutusaidia, ametuwezesha hapa madhabahuni. Tumeendelea kupata kibali cha kupaza sauti, lakini pia kusikilizana, kuendelea kufuatilia mafundisho, maarifa mbalimbali ya kimungu ambayo ukweli ni kwamba yanaendelea kutujenga, yanaendelea kutuimarisha na hata kutusaidia pia. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mungu ni mwaminifu. Hatukufanikiwa sawa kwa siku ya jana kuingia kwenye ratiba yetu ya maombi ya live, lakini Mungu bado ni mwaminifu. Neno la Mungu linasema yeye ni mwaminifu wakati wote, majira yote, na hakuna kitu chochote ambacho kitatokea kwenye maisha yetu kikaondoa uaminifu wa Mungu kwenye maisha yetu. Unanielewa ninachokisema? Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Sitaacha kuendelea kutamka mahitaji yetu mbele za Mungu. Sitaacha kutamka shida ambazo wakati mwingine umekuwa ukinipigia simu, ukinitumia message, ukituma voice note, ukinielezea mahali ambapo unapitia changamoto ambazo unakutana nazo, na mimi nina kibali kabisa cha kusimama mbele za Mungu na kutamka kwa niaba yako, kutamka kwa ajili yako, kulitamka jina lako wakati mwingine na kutamka changamoto ambazo umekutana nazo. Hata kama jana hatukuingia kwenye maombi, lakini hata sasa nina muda wa kufanya hivyo. Kwa hiyo nataka nitamke mahitaji ambayo tunayatamani. Mungu aendelee kutuwezesha, Mungu aendelee kutusaidia, aendelee kutuvusha salama wakati mwingine kwenye changamoto ambazo zimekuwa zikiendelea kutesa maisha yetu. Naitwa Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22. Hatupotezi muda, nataka nitamke maombi mbele za Mungu. Isaya 42 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninakwenda kutamka, nakwenda kuingia kwenye maombi, kutamka na kupaza sauti mbele ya Mungu kwa niaba yako, mbele ya Mungu kwa niaba ya ndoa yako, mbele ya Mungu kwa niaba ya kazi, kwa niaba ya biashara, kwa niaba ya ndoa, kwa niaba ya mahusiano, ili Mungu akumbuke maisha yako. Na mahali popote kama adui amekushikilia, adui amekamata, adui amekamata ufahamu wako, adui ameikamata ndoa yako, hakuna namna unaweza ukaona mpenyo wa maisha yako, labda kiuchumi ama kwenye eneo lolote. Ugonjwa umekuwa ni wa muda mrefu, wala usikate tamaa, kwa sababu tu Mungu ametupa pumzi, ametupa pumzi ya kutamka kitu mbele zake. Maanake ni kwamba tuna sababu na tuna kusudi ya kuendelea kutamka, kuendelea kutamka mahitaji yetu. Anasema njooni tuzungumze, anasema tueleze mambo yetu, tupewe haki yetu. Anayezungumza hivi ni Mungu. Imagine, anakwambia njoo tusemezane, njoo tuzungumze, njoo ueleze mambo yako. Anasema niite nitaitika. Yani ahadi zipo nyingi sana za kutengeneza mlango ama za kufungua mlango ambao utamruhusu Mungu sasa aingilie kati maisha yako. Imagine hata sasa hivi nalitaja jina la Yesu kwenye maisha yako, nalitaja jina la Yesu kwenye changamoto ulizonazo, nalitaja. Anasema kila alitajaye jina la Bwana ataokolewa, kila alitajaye jina la Bwana. Lakini jina lake ni ngome imara. Maanake ni kwamba wenye haki ama mwenye haki hulikimbilia akawa salama. Watu wote ambao wanahisi wamekamatwa, wanashindwa kupiga hatua, wanashindwa kuendelea mbele, changamoto zimekuwa nyingi, wakati mwingine they struggle, wana struggle sana, na wamekuwa wakitamani kufunguliwa, wamekuwa wakitamani kumwona Yesu kwenye maisha yao, kama vile Yesu alivyosaidia watu wengine, wanatamani na Yesu pia aingilie kati na kusaidia, labda ni ndoa, labda ni afya, kwenye eneo lolote la maisha yako. Na kwenda kutamka ni maneno machache, ni maneno yenye nguvu ambayo nakwenda kuyasogeza kwenye kiti cha enzi. Sikiliza ninachokwambia, ni maneno ambayo ninayasogeza kwenye kiti cha enzi. Aliyeruhusu madhabahu hii iwepo ndo yule yule ambaye anakwenda kuyasaidia maisha yako. Aliyeanzisha madhabahu hii na akaruhusu wewe ukutane na hii madhabahu ndo huyo ambaye anakwenda kukusaidia. Sisi tunachotakiwa ni kuomba, anayetenda ni Mungu mwenyewe. Unanielewa vizuri? Na neno la Mungu linasema mkono wake sio mfupi hata ashindwe kukugusa, lakini pia sikio lake sio zito hata ashindwe kukusikia. Manake ni kwamba una uwezo wa kupaza sauti na yeye akakusikia, na una uwezo wa kuhitaji mguso wake na yeye akanyosha mkono wake akakugusa, akakutoa wakati mwingine kwenye changamoto ulionayo.
Hakuna tatizo kuu Bwana hawezi.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru na ninasema asante. Asante kwa sababu umetupenda, umeendelea kutujalia wema, umeendelea kutujalia fadhili zako, umeendelea kutupa pumzi na uhai kwenye maisha yetu. Hata sasa tumepata neema ya kusikilizana, tumepata neema ya kushiriki mafundisho, lakini pia hata tunaingia kwenye maombi haya kwa majira haya na kwa nyakati hizi. Ninakushukuru kwa sababu unamjua kila mtu, unajua changamoto tulizonazo, unajua shida tulizonazo. Hakuna mtu aliyejificha mbele zako, kila mtu yuko wazi mbele zako, kwa sababu neno lako Kristo linasema ya kwamba umetuchora kwenye Viganja vya mikono yako. Manake ni kwamba unatutazama, unatuona, unayajua maisha yetu na hakuna chochote ambacho kimejificha cha kwetu mbele zako. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameendelea kuwa mwaminifu katika madhabahu yako takatifu, na wakati mwingine ama kwa muda mwingine amekuwa akiendelea kupitia changamoto na amekuwa akipaza sauti, wengine hawawezi hata kupaza sauti, lakini wameendelea kulia mbele zako, wameendelea kutoa machozi, wengine wanaumia ndani ya mioyo yao kutokana na kuharibika kwa ndoa zao, wengine wameharibika kabisa kwenye maisha yao, hawajui kabisa washike nini, hawaelewi kesho pana kucha vipi, pana pambazuka vipi, hatima za maisha yao ziko wapi. Changamoto ni nyingi, wengine wanahisi kutengwa kabisa, hakuna kitu kinaendelea kwenye maisha yao, lakini wewe ndio umesema kwamba tusogee na shida zetu mbele zako, umesema tulete hoja zetu, tuzungumze na wewe, nawe utatupatia haki zetu. Ninawasogeza hawa mbele zako, nawasogeza washirika wote, washirika wote, wote wanaopitia changamoto. Tazama baba huyu na changamoto alizonazo, wewe unamjua kiundani, labda hata hajasema katika madhabahu. Mtazame mama huyu na magumu ambayo anaendelea kuyapitia, hata wakati mwingine labda ameisikiliza tu hii audio kwa basi, hakujiandaa kusikiliza, hakuwa tayari kusikiliza kutokana na namna ambavyo amefika mahali amekata tamaa, lakini kwa punje ya imani ambayo imebaki ndani yake ndo Yesu Kristo anakwenda kuitumia kwa ajili ya kubadilisha maisha yake. Wewe ndo yule ambaye una uwezo wa kuondoa giza na kuweka nuru kwenye maisha ya mtu. Yesu, ninakuhitaji kwa maisha ya baba huyu, nakuhitaji kwa maisha ya mama huyu, nami ninapaza sauti uliyenipa kibali cha kusimama kwenye madhabahu yako, na wakati wote ukatuambia tukiomba utatupatia, tukibisha hodi utatufungulia. Asante kwa sababu Yesu Kristo umetuambia tukitafuta tutaona. Tumekuwa na hiyo juhudi madhabahuni, tumeshiriki mifungo, tumeendelea kuomba, tumeendelea kutafuta uso wako Bwana. Usiufiche uso wako mbele ya familia hii, usiufiche uso wako mbele ya huyu ambaye ameendelea kulia na kupata shida wakati wote, lakini bado hajapoteza imani ya kubaki kwenye mikono yako ambayo ni salama. Ninawakabidhi mikononi mwako. Ni wewe unayetenda wala sio sisi. Asante kwa sababu hautanyamaza kwenye maisha yao. Asante kwa sababu utaendelea kuwakumbuka wale wote ambao wanahitaji kupata haki mbalimbali kwenye maisha yao. Ni wewe unayekwenda kufungua mlango wa haki. Wale wote ambao wanahitaji kupata uchumi, kifedha, waweze kunawiri na kustawi katika jina la Yesu ikawe hivyo. Wanaotakiwa kupata msaada kwenye biashara kwa jina la Yesu. Wanaotakiwa kupata msaada kwenye kazi za mikono yao, ambao ulisema utabariki kazi za mikono yao kwa jina la Yesu Kristo, na ikawe hivyo. Wanaohitaji kupata msaada kwenye ndoa zao ambazo wakati mwingine zimeharibika, zimevurugika na hata wamefika mahali pa kutengana, hakuna maelewano, kwa jina la Yesu Kristo, wewe ndo mpatanishi wa kweli na unaingilia kati kuwasaidia Baba, katika jina la Yesu Kristo. Walioumizwa kwenye mahusiano na mioyo yao ni kama imetoboka, wamekuwa wakilia, wakihangaika, hawaoni tena tumaini. Ahadi nyingi za uchumba za kuingia kwenye ndoa, lakini hakuna chochote kinaendelea. Wakati mwingine ni laana za kifamilia ambazo wanatakiwa waendelee kubaki kuzalia nyumbani, hawatakiwi kuendelea popote. Lakini Bwana, kuna mnyororo wa laana ambao unakatwa usiku na majira haya, kuna mnyororo wa laana ambao unaondolewa Bwana, kuna nuru mpya ambayo inaingizwa kwenye maisha ya watoto wako. Ninatamka neema mpya ikaingie kwao kwa jina la Yesu Kristo. Waliotamkiwa hawatafanikiwa wanakwenda kufanikiwa kwa sababu wamekuchagua wewe Yesu. Waliotamkiwa kwamba hawataolewa wala hawataoa wanakwenda kuingia kwenye ndoa tena ni nzuri kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu ni ahadi yako. Waliotamkiwa kwamba hawatapona wanakwenda kupata uponyaji. Haijalishi ripoti za madaktari zinasema nini, lakini Jehova, ninasimama na kupinga uharibifu wowote wa adui, maana neno lako ni shahidi, linasema ulikuja ili tuwe na uzima na kisha tuwe nao tele. Nami ninatamka uzima kwa kila aliye mgonjwa, natamka uzima kwa kila aliye dhaifu, natamka uzima kwa kila aliye na hali ya udhaifu kwenye mwili wake, labda kwa watoto wake, kwenye ndoa yake, kwa mtu yeyote ambaye anamfahamu, katika jina la Yesu. Waliokamatwa na kushikiliwa, ninakwenda kuwaachilia huru kwa jina la Yesu. Unakwenda kuwatoa katika vifungo vyao mbalimbali, vifungo vya mateso, vifungo vya laana, vifungo vya giza, katika jina lipitalo majina yote. Waliokamatwa na madhabahu mbalimbali za kipepo, Baba, unakwenda kuwaweka huru, unakwenda kukomboa na kufungua fahamu zao, wanakwenda kujitambua sasa na kusimama wakikutegemea wewe. Ninatamka mema katika maisha yao, unakwenda kubariki hatua zao kwa jina la Yesu Kristo. Unakwenda kubariki mikono yao, inakwenda kuzalisha. Yule adui ambaye ametoboa mikono yao na wamejikuta hakuna kitu anakipata kwenye maisha yao, wanajikuta wanafanya kazi hakuna matokeo kwenye maisha yao, katika jina la Yesu. Nami ninamkemea yule alaye, labda ni magonjwa yanayoinuka baada ya kupata fedha, labda ni matatizo na shida zinazoinuka baada ya kupata fedha, katika jina lako takatifu, katika jina la Yesu. Ninajua Kristo ya kwamba kuna shuhuda ambazo unaziandaa kwa watoto wako, pamoja na kwamba wametembea kwa mateso kwa kipindi kirefu, lakini usiku sasa unakaribia kuisha, iko nuru mpya ya asubuhi inakaribia kufika. Bwana, usiwaache peke yao. Bwana, ukawakumbuke, ukawatie moyo wakati unawapeleka kwenye muujiza wao, ukawatie moyo na kuwashika mkono, ukawatambulishe kwamba hata wanapopita katika bonde la uvuli wa mauti hawatakuwa peke yao, maana wewe unasema uko pamoja nao, na gongo lako na fimbo yako ndivyo ambavyo vinaendelea kuwafariji, kama ambavyo kina Meshach, Shadrach na Abednego Bwana ambavyo walitupiwa katika Katika tanuru la moto. Baada ya kuwaona watatu wakajikuta wanawaona wanne. Manake ni kwamba Yesu Kristo uliingia katikati ya moto na kukaa katikati ya kina Meshach, Shadrach na Abednego. Ndivyo ambavyo unakwenda kukaa katikati ya shida ya huyu mtu na unakwenda kumtoa salama. Wala hii shida haitamwangamiza, wala haya mateso hayatamwangamiza, wala hii dhiki haitamwangamiza, wala hizi laana hazitamwangamiza, maana Kristo uko pamoja naye. Haijalishi yupo katikati ya bonde la shida na changamoto, lakini wewe uko pamoja naye Bwana, utamkomboa na kumtoa salama. Asante kwa sababu Bwana umetuhakikishia amani, umetuhakikishia usalama, umetuhakikishia uzima, nawe hautanyamaza kwenye maisha yetu kama Isaya inavyosema, mpaka haki zetu zitakapopatikana. Ni katika jina la Yesu ninawaombea. Bwana ukawabariki, Bwana ukawakumbuke, Bwana ukawafute machozi yao, Bwana ukawape tumaini waliopoteza tumaini. Usinyamaze kwenye maisha yao wakati wowote wanapojisikia wapweke, wakati wowote wanapojisikia hawana mtu, wakati wowote wanapojisikia hawana wa kuwashika mkono, Bwana ukajitokeze mwenyewe na kuwasaidia, kama ambavyo ulimshika mkono Petro na ukamtoa katikati ya mawimbi ya bahari wakati anazama, ndivyo ambavyo unakwenda kuwasaidia watu wako ambao wakati mwingine wanapita katikati ya shida na ni kama zinawazamisha, wanapita katikati ya magumu na ni kama yanawazamisha, lakini Kristo mfalme ukiwa pamoja nao, ni nani aliye juu yao? Hakuna kabisa. Jehova, ingilia kati maisha yao. Ninawaombea katika jina la Yesu Kristo. Ninanyosha mkono kwenye maisha yao. Haijalishi niko mbali nao, lakini Kristo uko pamoja nao. Haijalishi tumetengana kimataifa, lakini Kristo uko pamoja nao. Sasa hivi ninazungumza, ninaomba maombi haya, wewe unasema uko karibu na sisi kuliko hata mavazi tuliyoyavaa. Maanake ni kwamba uko karibu na huyu mtu ambaye ninaomba juu ya mahitaji yake. Endelea kuonekana kwake, endelea kuonekana juu ya ndoto mbaya ambazo amekuwa akiendelea kuziota na zinamtengenezea mazingira ya kumkwamisha kimaendeleo, mazingira ya kumrudisha nyuma na kutengeneza roho za mauti na roho za kukataliwa katika maisha yake. Bwana anafunikwa na pendo lako, anafunikwa na ulinzi wako, anafunikwa na kibali chako, nawe hautanyamaza kwenye maisha yake. Utaendelea kuzungumza naye, utaendelea kusema naye, nawe utatuma malaika zako ambao wataendelea kuwajibika, wenye panga zikatazo kuwili, ambao wataendelea kupambana na adui zake ambao wamekuwa wakipambana na kushambulia maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo ninawaombea, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu ni mwema. Asante kwa sababu sasa unarudisha. Hata kama kuna vitu vimepotea kwenye maisha yao, vimeibiwa na kuchukuliwa na adui, kibali kilichopotea Bwana unakirudisha. Kwa jina la Yesu ninaomba, ninatamka. Unasema unasikia sauti yangu, nasikia sauti yangu, nami ninapaza sauti. Mahitaji haya ninayasogeza kwenye kiti chako cha enzi ambacho huwa kinaachilia majibu, kinaachilia majibu kwenye maisha yetu. Asante Kristo kwa sababu unaifahamu madhabahu yako na unakwenda kuwakumbuka watoto wako ambao ndo washirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Ni katika jina lipitalo majina yote. Asante kwa sababu hautanyamaza, hata kwa sadaka ambazo anaendelea kuziachilia kwa ajili ya vifaa mbalimbali vitakavyotusaidia tuendelee kutangaza neno lako, na utaendelea kukumbuka maisha yao. Kwa jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen.
Ukaniweka nikutumikie, unastahili Yesu, wewe ni wa thamani.